Pakubwa, mmetuheshimisha. Maandalizi yenu yamekuwa ya kiwango cha Simba Sports. Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge huwa hakosi, na kuna kenge namuona pale. Amefuata burudani, timu yake, amemfuata mnyama ambaye amechangamka kweli kweli, anakwenda kufanya balaa zito kwa Mkapa na kutinga nusu fainali. Wanambagala, mambo yasiwe mengi kwa sababu ziara yetu ni ndefu, ziara ya kuizunguka Dar es Salaam. Bado nina safari ndefu kweli kweli, lakini niwaambie tu Wanambagala kwamba tumekuja hapa kuwasalimia, tumekuja hapa kuthamini mchango wa Wanambagala dhidi ya Simba, lakini vile vile kuja kuwaambia na kuwakumbusha kwamba kesho kwa Benjamin Mkapa saa 1 jioni tuna balaa zito tunakwenda kulifanya nusu fainali. Lakini nusu fainali hii hatuwezi sisi Simba peke yetu. Nusu hawezi kutupeleka Mkude peke yake, hawezi Shabalala peke yake, hawezi Morrison peke yake, wala Kapombe peke yake, wala Kagere peke yake. Nusu fainali tutafika kwa wana Simba wote kuunganisha nguvu, kwa wana Simba wote kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumekuja kuwatembelea, kuwasalimia na kuambia jambo kubwa la siku ya kesho, lakini vile vile tumekuja kuwarahisishia safari kidogo, kuja kuwauzia tiketi hapa hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kukata tiketi kwenye hii ndinga ambayo tumesimama, siti ya mbele, kuna mdada mzuri kutoka Ncard anauza tiketi. Tununue tiketi, muda wetu ni mfupi. Baada ya dakika 5 chombo inanyanyua, tunaitafuta Mbagala Msewe, tunaitafuta Chamazi, tunaitafuta Mbande, Msonga, Msongola, Mvuti, Kitonga, Dondwe na hatimaye Chanika. Ya wazi, mwenye usafiri wake, mwenye boda boda, mwenye bajaji, mwenye. Huu ni msafara wa mamba, tunasafiri mamba tu.
Simba
Baada ya kusema hayo, natoa dakika 5 tucheze ngoma hapa. Baada ya hapo wengine wakiendelea kununua tiketi, baada ya dakika 5 chombo inanyanyua. Asanteni sana, tunawapenda sana.